Taji. Juzi tuliongea kuhusu taji na nataka niongee, hili ni somo la maana sana kwa wewe Mkristo, ujue ya kwamba kuna kazi Mungu anakutegemea. Saa nyingine tunapookoka ni kama tunasahau ya kwamba sisi tumeokoka, tuna kitu gani kati yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kuna jambo ambalo wewe ni askari, haleluya, wa Yesu Kristo ama mfanyikazi wa Yesu. Wewe ni unajulikana uko kwenye timu ya Yesu. Wewe ni askari. Wewe ni mtu ambaye kama hujui Mungu anakutegemea uwe mfanyikazi katika ufalme wake. Kwa hivyo wewe ni mfanyikazi pamoja na Yesu katika ufalme wa Yesu Kristo. Unatenda kazi na wewe ni askari. Askari ni mtu gani? Askari mara nyingi ni mtu ambaye anajitahidi kufanya kazi yake ili apandishwe kwenye hadhi. Ndiposa kuna koplo, kuna sergeant, kuna meja, kuna nani. Hawa wote kwa kulingana na nafasi zao za kazi, unaifanya kazi, unapandishwa madaraja. Na ndiposa nikakwambia kuna taji mara mbili hapa duniani. Kuna taji ambao Mungu anakuvalisha, taji ya kupata heshima. Na ndiposa unaweza kuona taji ya kupata heshima tunaiona katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 2. Ule mstari unasema Mungu akamwambia Abrahamu, nitakutengezea jina. Haleluya. Jina, kuna jina Mungu anakutengezea, hiyo ni taji. Hili jina lina heshima. Mtu aliye na jina ako na heshima fulani. Kuna heshima ambayo inaonyesha kuna jina katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni kiwango cha heshima. Ndiposa nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, kulijenga. Kuna watu wamejengewa majina, jina linajengwa, yaani kila mahali likitajwa jina lako, haleluya, jina likitajwa, kuna watu majina yao yakitajwa milango inafunguka, haleluya. Ukitaja jina milango inafunguka kwa sababu lile jina lina heshima. Mungu amelipaka mafuta. Mungu anamwambia nitakujengea jina. Haleluya. Unaweza jengewa jina na Mungu kwenye biashara, unaweza jengewa na jina na Mungu kwenye kazi, unaweza jengewa na jina na Mungu kwenye huduma. Kuna mtu tu anakuja kwenye ofisi na anatafuta tu, na kuna mtu tu wa saa nyingine anasavu katika hoteli fulani, ni waiter ama ni mtumishi wa hoteli ile, na kuna customer akija, kama hautamsavu wewe siku hiyo hiyo chakula hata isike ikiwa sawa. Anapenda service yako. Haleluya. Hata akija anaulizaga tu yule, kuna dada anakaa hivi, pengine hamjui jina, ama wengine wanakuwa na majina yao, ameandika pengine kuna kibandiko pale Grace. Sasa anakuja anauliza yule Grace yuko wapi leo? Leo Grace yuko wapi? Anakuwa Grace leo yuko hofu. Akisikia Grace yuko hofu, anasikia hata hamu ya chakula pia imeisha. Haleluya. Kwa sababu Grace kuna jinsi anavyompatia service iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuje tu na maji ya vuguvugu, anakuja na yale maji ya kuchoma choma na taweli ile nzuri, yani na kumuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Mungu anamtengezea sasa huyo Grace jina, kwa sababu kuna taji mara mbili. Iko taji ya mahali pako heshima Mungu anakupatia. Na Yesu akasema, mtu akinitumikia Baba yangu atamuheshimu. Mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Wakati Mungu anaanza kukuheshimu, kila kitu kinaanza kukuheshimu. Mungu hawezi akakuheshimu, hata fedha zitakuheshimu, kwa maana mwenye mamlaka amekuheshimu. Haleluya. Ndiposa Ana akasema, aliyenitendea, aliyenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Akatangaza, yasema Mungu huinua, Mungu hushusha na Mungu huinua. Mungu anafungua na Mungu anafunga. Haleluya. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu taji, hebu elewa kuna taji mara mbili. Iko taji ambayo unapewa heshima duniani na kuna Utakapoingia mbinguni utaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaokoka na tunakuwa busy mpaka tunasahau kuna safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Safari ya kwenda mbinguni iko. Ambia neighbor, bado kuna safari ya kwenda heaven. Haleluya. Kitabu kile cha Timotheo, kitabu cha Timotheo wa pili, sorry. Tuko pamoja. Timotheo wa pili mlango ule wa pili. Nataka tuweze kuona kuhusu wewe kama askari ni mtu aina gani. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 4 na wa 5.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 4. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia,
Hakuna mtu anayepigana vita anayejitia katika shughuli za dunia
ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Kunaye aliyekuandika, kunaye aliyekununua wewe kwa damu yake. Yaani wewe sasa ni mali ya Mungu, umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Yesu amekununua kwa gharama yake. Sasa kazi yako, fanya bidii ya kumpendeza Yesu. Kuna vitu unafanya vinavyogusa Yesu, ama unasahau, unangojea saa ile uko kwenye tatizo ndio unakuwa na Yesu. Hapana, kuna kitu lazima uanze kujua, lazima ufanye kitu cha kumpendeza Yesu. Anasoma tena, hakuna apigaye vita anayejitia kwenye shughuli za dunia.
Ajitiaye katika shughuli za dunia.
Sema dunia. Tuko duniani, lakini dunia isikuingie. Nafikiri Gibson amesema vizuri. Unaweza kuona mtu uko chache anaimba, lakini akifika nyumbani anaanza kasongo, sasa ni nini? Haleluya. Kuna vitu unaanza kuimba vinaingia ndani yako ambavyo vya dunia. Haleluya. Umeacha kuimba Yesu ni Bwana. Haleluya. Umeacha kumpraise God. Haleluya.
Amen.
Imba kwa sababu wewe ni wa ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Endelea dada. Ili
Ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
hata mtu
Hata mtu akishindana katika michezo.
katika michezo, endelea, soma tena. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhinda kwa halali. Asiposhindana kwa halali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hata mtu akishindana katika michezo
Hata mtu akishindana katika michezo hawezi kupewa taji asiposhindana kwa halali, asipofanya halali.
hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Kuna kushinda kwa haki. Ambia mtu kuna kushinda kwa haki. Kushinda kwa haki ni kushinda peupe, haujapendelewa, yaani umefanya bidii na ukashinda, na kila mtu ameona namba 1 ni fulani, namba 2, namba 3. Umeona wale wakimbiaji, kuna yule anafika kwenye utepe wa kwanza anashika ile kamba, watu wanasema namba 1, anainua kibao namba 2, namba 3. Haleluya! Asiposhinda kwa haki haiwezekani namba 3 akawa namba 1. Kushinda kwa haki ni kuonesha lazima ufanye mazoezi sana. Kushinda kwa haki ni kuonyesha lazima ufanye bidii sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kuna kitu kitawaacha wana wa Mungu midomo wazi, kwa sababu wanakuwa wavivu katika mambo ya Mungu. Haleluya. Mbingu inakuangalia. Watu wameachwa hawajaokolewa, wewe umepata neema. Umepewa neema. Sikia, malaika Gabrieli alipotembea katika mji wa Mariamu akamwambia Mariamu, tazama utabeba. Akasema linawezekana jambo hili na mimi bikira simjui? Akaambia umepata neema kutoka kwa Bwana. Kuna wamama wengi ama kuna mabinti wengi wangepewa hiyo neema ya kumbeba Yesu. Hey, kuwa yani Mariamu alipata neema kipekee kuwa yeye ndo amembeba Mungu kwenye tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akapata neema, akapewa jina Mariamu, anaheshimika mpaka kuna watu wengine hata kama uombi, kuna wengine wanaomba kupitia mama Mariamu.
Tambua jina la Yesu.
Amen.
Mlango wa 4. Mlango wa 4, twende mlango wa 4.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
7 na 8. Sikia vile nasema.
Amen. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Kama kuna kitu Paulo anafanya, yaani Paulo baada ya safari yake na Mungu anafika mahali anaangalia nyuma, anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, yaani nimetembea na Bwana, sitarudi nyuma, nimemaliza safari, nimeilinda imani, nimekazana. Haleluya!
Amen.
Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya nini? Ai, niko na watu hapa kweli hapa. Hebu sema haleluya. Hebu waregelee dada Josephine,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Huyu ni mtu ambaye kuna focus alikuwa ameweka, kuna malengo alikuwa ameweka, kuna mahali alikuwa amelenga. Haleluya.
Amen.
Anakutana na vitu ambavyo vinamwambia angalia hii side na hii side, yeye amelenga pale. Akasema nimevipiga vita vizuri, yaani anajishuhudia. Mstari wa 8.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Mtu asiposhinda kwa haki hawezi pewa hiyo taji.
Amen.
Lazima ujiangalie, nimevipiga vita vizuri vya imani, sasa nimewekewa taji ya haki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amewekewa taji.
Amen.
Ambia mwenzako, kila mtu hapo hapa kuna taji na mngojea. Mnaongea kama hamna ya uhakika, na hebu mwambie tu, hata kama una hakika, kuna taji umewekewa tu. Na hii taji lazima ufanye bidii ya kuipokea.
Amen.
Bidii ya kuipokea ni hii: kujikana, kuja mafundisho. Kama wewe ni wa praise, jitahidi kuja mazoezi. Kama wewe umesikia kumetangazwa maombi ya Friday saa 3 tu kuja hiyo ibada. Ukisikia kuna mfungo, ingia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mfungo unatangazwa, wewe bado unaendelea kula na kula kuishi. Haleluya. Wewe bado umeambiwa tuje tuombe, bado wewe unasema baridi sasa hivi imechacha, na kweli imechacha. Bwana asifiwe. Ili upokee taji lazima bidii yako ionekane.
Amen.
Bidii. Nasema bidii lazima ionekane. Bidii yako ndiyo imebeba taji yako. Rebeka tuliweza kumuona alifanya kazi kwa bidii. Mfano mzuri niliwaambia kuhusu yule dada anaitwa Rebeka. Si mnamkumbuka? Jamani, si tunakumbuka? Rebeka ana ushuhuda mzuri wa kanisa. Kuna taji Mungu ameshikilia, kuna malaika wamekuja na taji, lakini hawapeani kwa mtu ambaye hatajituma. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee ametumwa na Ibrahimu, ameambiwa nataka usimchukulie mwanangu binti katika hapa, nenda katika mji wa kwetu kanichukulie binti, nenda. Akasema, je, Bwana, ikiwa huyo binti hatakubali kufuatana naye? Akamwambia utafunguliwa katika kiapo, lakini usifanye makosa kunichukulia. Wewe nenda katika mji wa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, yule mtu akaenda, amebeba dhahabu, amebeba vitu vya thamani, anaenda kutafuta bibi harusi. Unajua Biblia inasema Yesu ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu amekwenda na ngamia zake 12, ako na ngamia 12, amekwenda nazo, zimebeba dhahabu, zimebeba vyakula, zimebeba manukato, manemane, uvumba, utajiri wote. Akaenda akaketi jioni, akapiga magoti akasema, Mungu, naomba kitu kimoja, nisikie maombi yangu. Mungu, naomba nipatie jambo moja. Sasa hivi wakati wa jioni, najua kuna mabinti wanakuja kuchota maji.
Lakini Mungu, ombi langu ni moja, atakayekuja anipite hapa nimwangalie, aende achote maji kwenye mto ama kisima amalize. Wajua maji ya kisimani ni unatia, unaanza kuvuta, unavuta, unavuta, unamwaga mpaka ndoo yako ijae. Ikijaa akainua ndoo yake, akabeba, akaanza kwenda. Akasema nataka kuona kwanza, nipatie mtu ambaye kwanza atastahili kupokea hitaji, kwanza mnyenyekevu, kwanza mtiifu. Kuna watu wengi si wanyenyekevu, si watiifu. Haleluya. Akasema sasa amebeba ndoo yake akianza kwenda. Hebu nisomee hapo Genesis. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome hapo Mwanzo 24.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 24, kila mtu amefika hapo.
Amen.
Haya basi, kama umefika, naomba tusomee kuanzia 12 kidogo kwa haraka, kwa sababu ni story kidogo tutaiona.
Mwanzo mlango 24 mstari wa 12. Naye akasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, nakuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu.
Ndio.
Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia zile quality anazotaka huyo mtu. Wacha nikwambie, pia kwa Yesu kuna quality Yesu anachagua. Haleluya.
Amen.
Akasema, Bwana wangu na kuomba, Bwana Mungu wa Ibrahimu, naomba unifanikishe ombi langu leo, maana sijui ni nani anakuja, lakini nataka hivi, atakayekuja anipite hapa achote maji, ajitwike, alafu nimwambie naomba nipatie maji, atue mtungi wake. Kiasi cha kutua mtungi wake ni kipimo cha unyenyekevu.
Amen.
Unaweza mjibu ujeuri, umwambie kani wewe mzee, nikipita hapa nikichota maji ungesema hukuona, yaani nichekelee ndio uje anguo ni baadaye. Haleluya. Angemuuliza maswali, lakini amepima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepima upendo, amepima, anataka uvumilivu, hataki amchukulie bwana wake bibi ambaye ataenda kuwa kisirani, anakuwa leta ugali, anakwambia mzee, uingie mwenyewe. Haleluya. Akapima. Soma hiyo dada Joseph, sikiza vizuri.
Amen. 14. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia,
Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia,
tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia.
naye akasema, akasema nini? Hebu rejelea naye.
Naye akasema, unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia.
Unywe na mimi pia nitawanywesha ngamia zako pia.
Basi huyu na awe ndiye
Basi huyo na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako.
uliyemchagulia mtumishi wako Isaka,
Endelea, endelea.
na kwa hayo nitajua ya kwamba umemfadhili bwana wangu.
Endelea.
Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Abrahamu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake.
Kabla hajaisha kuongea. Ndio. Endelea. Endelea.
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
Endelea.
Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake maji, akapanda.
Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake maji, akapanda.
Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki,
Ndipo yule mtumishi akapiga mbio akamwambia, akasema, tafadhali nipatie tu maji kidogo binti.
tafadhali nipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu.
Unywe bwana wangu.
Akafanya haraka,
Akafanya haraka, akatua mtungi.
akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha, akasema, na ngamia zako nitawatekea.
Hiyo ni ngapi?
19.
19. Sasa shikilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti akafanya mambo ambayo yule mzee aliomba. Haleluya.
Kuna kipimo cha imani na matendo yako. Mungu anaangalia jinsi unavyotenda. Unatenda kwa unyenyekevu ya kumjua Mungu. Haleluya. Ama unatenda shagala bagala. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Hakutaka tu Lord, nataka atakayefanya masharti ya ABCD, huyo ndiye. Akamwambia dada, nipe maji. Akasema, akatua mtungi, akamwambia njoo unywe. Tena mwenyewe akasema, na ngamia zako nitalisha. Wewe ngoja nikuulize, wacha kucheza, afadhali ng'ombe anywe maji si ngamia. Ngamia ako na nundu, ile nundu huwa ni store ya maji. Na ndiposa ngamia anaweza kuishi jangwani kule Uarabuni, ndio anaishi sana, na Somalia kule. Mahali mvua inakujaga kwa baada ya miaka miwili mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ngamia ikisha kunywa maji inaweza tembea na mwezi mzima na hiyo maji, maana inatoaga tu katika store, tayari kiu imeisha, inaendelea na safari. Na ngamia moja, haleluya, inakunywa dramu 12. Sasa piga hesabu, ngamia 12, yule dada alichota dramu ngapi? 100, elfu, sio 100. Bwana Yesu asifiwe. 144. Haya. Sasa hizo ni dramu eh? Tuweke plastic. Dramu moja iko na 20 liters inaingia 12, si ndio? Ama ni 10? 12. Sasa tuweke mitungi, tuachane na dramu. Hakubeba dramu, alibeba mitungi ya 20 liters. Imefika ngapi? Wasomi 1800 alibeba mitungi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie vizuri vizuri, niangalie vizuri vizuri. Sio ungebeba siku ya kwanza pili, nimevunjika moyo dada. Haleluya. Sisi wana wa Mungu tunavunjika moyo na Mungu hutujaribu kwenye kipimo cha unyenyekevu wako. Wakati mwingine unajaribiwa kwenye unyenyekevu, Mungu aone. Wacha nikwambie, ukinyenyekea umenyenyekea machoni pa Mungu, si kwa mwanadamu.
Amen.
Mungu anaangalia unyenyekevu, akapima, akaona kweli. Alipomaliza kubeba maji baada ya kazi, nini kilitolewa? 20.
19.
Endelea 20 kwa ajili ya muda wetu.
20. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea.
Soma 21 kwa ajili ya wakati.
Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana.
Yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba mishoni yake Bwana ameifanikisha.
Amen.
Endelea.
Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu,
Akatoa pete baada ya kazi aliyofanya, akatoa nini?
akatoa pete ya dhahabu.
Endelea.
Uzani wake ulikuwa nusu shekeli.
Ile pete ilikuwa na uzani. Uzani tunaweza kusema kama nini jamani? Tunaweza chukua kama nini? Kama gharama yake. Unajua mawe haya ya madini yana gramu 2, gramu 1, nusu gramu, yanaenda na grams. Haleluya.
Amen.
Unasikia mtu amepata madini gramu 10. Ni jiwe moja lakini linapimwa kwa ile gramu.
Amen.
Linaangusha hela za kisawasawa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Grams. Lilikuwa vipi?
Uzani wake ulikuwa nusu shekeli,
Uzani wake nusu shekeli. Endelea.
na vikuku viwili kwa mikono yake.
Na vikuku viwili kwa mikono yake
Uzani wake ulikuwa shekeli 10 ya dhahabu.
mpaka uzani. Kwa nini? Yaani unaonyeshwa ubora wa kile anakipokea. Hata vile vikuku viwili vilikuwa na uzani kiasi. Yaani wacha nikwambie, taji ni heshima isiyo ya kawaida, ni heshima iliyo na uzito. Oh, haleluya.
Amen.
Ambia mtu heshima iliyo na uzito. Ziko heshima zilizo na uzito, si heshima tu ya kawaida, iliyo na uzito. Haleluya.
Akasema, u binti wa nani wewe?
Akasema, wewe ni binti wa nani? Tuachie hapo ndani. Kile tunaongea ni kuhusu taji, kile amepokea baada ya kazi.
Kazi nini itakufuata huko? Sema amina. Kama haujafanya kazi, hakuna kitu itakufuata. Lazima uanze kujua. Ndiposa tunakuja Jumapili kanisani, Mungu anakuja kutukumbushaga tuna kitu tunahitaji tufanye katika ufalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusiwe watu kama wasio na ufahamu, tuwe na watu. Watu wengi wameondolewa macho yao kwa msalaba na mbinguni. Watu wengi macho yao yameondolewa kwenye msalaba, yameondolewa kwa mambo ya kimbinguni. Angalia Wafilipi mlango wa 3. Wafilipi 3. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu aregeshe macho yako katika mambo ya ufalme.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wafilipi 3, jamani, kanisa lote, mstari wa 13 na 14.
Amen. Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 13. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
Sijidhani kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikisahau mambo yaliyo nyuma,
ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Amen. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu
Nakaza mwendo nifikirie meza ya dhahabu ya mwito ulio mkuu wa Mungu katika Kristo.
ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Sema, nimeitwa kwa wito mkuu, wito wa kumwishia Mungu. Anasema na kaza mwendo, nikiyasahau yote yaliyo nyuma, naangalia kule ninakwenda, naangalia msalaba, naangalia mahali ninakwenda. Watu wengi wameondoa macho yao mahali wanakwenda, wanaangalia mahali wametoka. Ndiposa maandiko anasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 18, wala msiyakumbuke mambo ya zamani, wala msiyakumbuke mambo ya kwanza. Tazama, nitafanya jambo jipya sasa, nalo litachipuka. Kuna vitu vya zamani ndio unakumbuka, kuna mambo ya kwanza unakumbuka. Ukianza kukumbuka mambo ya zamani, ukianza kukumbuka mambo yaliyopita, utapoteza mwelekeo ya mambo ya ufalme katika jina la Yesu. Haleluya! Wakati unaanza kukumbuka yaliyo nyuma, unapoteza mwelekeo.
Amen.
Sema, sitapoteza mwelekeo. Sema kwa ujasiri, sitapoteza mwelekeo. Na kaza macho. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma ngapi na ngapi?
13, 14.
Soma na 15 tumalizie.
15. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Basi sisi tulio wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigana na vita vya imani kwetu ni mbinguni. Ambia mtu pigana vita vya imani kwetu ni mbinguni. Haleluya. Wangapi wanaamini kwao ni mbinguni? Kama ni mtu wa mbinguni, fanya mambo ya kimbingu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Fanya mambo ya kimbingu. Hapa duniani shetani hana mamlaka juu ya watu walioitwa watu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukazamishwa kwa yale unayoyaona. Simama, usije ukazamishwa kwa yale unayofanya nini? Unayoyaona. Zaa. Kaza mwendo kwa ajili ya mambo yaliyowekwa mbele yako na Mungu. Kaza imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mvivu kwa mambo ya Mungu. Kuwa na bidii katika mambo ya ufalme, maana hii ndio hatima yako. Hii ndio mahali unapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamesahau kuna mahali wanaelekea, kuna mahali tunaelekea.
Amen.
Timotheo wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu. Timotheo wa kwanza, tuko pamoja.
Amen.
Tusome mlango wa 6:12, mstari mmoja tu. Piga vita ile vizuri vya imani.
Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 12.
Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda hii ati piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ulio wa milele ulioitiwa. Kuna uzima umeitiwa, kuna kile Mungu amekushika. Unaambiwa piga hivyo vita vya imani, usiache kupiga vita vya imani, endelea kupiga. Haleluya.
Amen.
Wafilipi 3:12. Naenda kwa haraka haraka leo, sitaki tupoteze muda mahali pamoja.
Amen.
Wafilipi 3:12.
Amen. Wafilipi 3:12. Si kwamba nimekwisha kufika
Si kwamba nimekwisha kufika
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Si kwamba nimekwisha kufika, bali na kaza mwendo ili nipate kufikia lile kwa ajili yake nimeshikwa na Yesu. Sijui una wangapi wanajua Yesu amewashika, anawataka watekeleze jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nimewaambia tukaange kama watu wa familia moja, wakati mmoja wetu ni kama sisi ni viungo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hata kidole chako cha mwisho kikipata maumivu, mwili wote mpaka nywele inapata maumivu. Kipata maumivu mwili wote. Yaani moshi nani alituashia moto nje tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niangalie ni mimi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu Mungu anasema. Hebu sikia vile anasema. Endelea tena, soma tena.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amekwisha kushikwa na nani? Na Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Endelea ndugu.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu.
Ila neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikie mende ya thawabu wa wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye yuko katika kupigana kulifikia jambo ambalo tayari anasikia mbele yake lile liko ndio limewekwa na Bwana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nataka nikwambie, anza kufunguka macho, ujue kuna taji Mungu ameweka. Kuna taji Mungu ameweka. Nimekwambia hakuna huduma ndogo. Kila huduma ina taji. Huduma hata ya kufagia kanisa iko na taji. Hii si nyumba ya mtu, hii ni nyumba ya Bwana. Kufagia choo iko na taji, kupangusa viti iko na taji, kuhakikisha hii maua inaendelea vizuri iko na taji, kuhakikisha madhabahu iko na taji. Haleluya! Kila kitu unafanya katika ufalme, na hiyo ndio kitu inaweza kukutetea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo kazi ndio zinaweza kutetea. Angalia Petro wa kwanza mlango wa 5:10 mstari wa 4.
Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Sikia, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji isiyonyauka. Zile taji za duniani zinanyaukaga, zile taji za duniani zinaishaga uzuri ama utukufu, lakini hii, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Taji ya utukufu. Yakobo 1:12. Hapo hapo tu chini yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yakobo 1:12 inasema nini?
Yakobo 1 mstari wa 12. Heri mtu astahimilie majaribu,
Heri unapostahimili majaribu
kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
ataipokea. Haleluya. Sikia, kuna taji Mungu ameziahidi kwa wale wanaompenda. Unapopata majaribu, wacha kuvunjika moyo, ni taji hiyo. Ndiposa nataka nikwambie, kila jaribu lina taji ya uzima. Rejelea tena dada Joseph, sikiza vile anasema.
Heri mtu astahimilie majaribu.
Heri mtu anayestahimili. Kustahimili ni kuvumilia.
Amen.
Watu wengine kwenye wako kanisani hata sio wavumilivu. Wewe unakwazwa na mshirika mwenzako, unakasirikia mpaka pasta. Hata hapo hapo saa ile mlikwazana, saa ile mlikopeshana pesa zenu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mmoja wakakopeshana pesa wao kwa wao. Alafu siku ile yule mwenzake aliyemkopesha pesa alipokataa kulipa akaja kwangu. Pasta, yule mama anamdai pesa zangu, amekataa kulipa, nitahama kanisa. Siku ile alikuwa anakopeshwa pesa, hapo mwambia twende tukaulize pasta. Walipiana wao. Sasa waingilia wapi kwa makanisa na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi kila siku nafundisha, usimkopeshe ndugu yako, mpatie kama umebarikiwa, mpe na uachane na yeye. Maana katika Biblia Waisraeli hawakodishi, Waisraeli wanastahili kukopesha. Ndio Biblia inasema. Kwa hivyo ukimkopesha anayestahili kukopesha hata kulipa. Hiyo ndio kanuni ya kibiblia. Kwa hivyo mtu akikuomba, naomba unikopeshe, mwambie sikukopeshi, chukua, tumalizane tu, wacha nipokee baraka kutoka kwa Bwana. Maana ukimkopesha utakwazika na unaweza kosa kuingia mbinguni kwa sababu ya mkopo wa uliomkopesha mkopo. Maana si atakufanya ukwazike, na ukikwazika mbinguni unaingia. Hebu niangalie vizuri, mbona mnaniangalia baba? Nauliza, wewe umemkopesha mtu, si wewe ndio umemkopesha? Hebu tuangalie historia, wewe ndio umekopesha. Chukua 1000 dada na 500, sawa? Haleluya. Alafu unamuonaga tu kwanza, ukimfuata sana, hata sasa kanisa haji, anakaa nyumbani eh? Tena ukimfuata na kujibu jeuri moja, alafu sasa wewe unaanza kuwa na kidogo, alafu unakuja unaondoka duniani bado na kidogo. Umekosa heaven kwa kukopesha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukija kwangu ukiniambia nikukopeshe kama ni 1000, mimi naweza kupatia 500, nikwambia mimi sina hiyo 1000, lakini chukua hii 500, nenda ukatafute na mwingine akusaidie, na hii nimekupatia usiwe. Yaani niwe nishamalizana na wewe. Sitaki kuweka kikwazo mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikizeni, nawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako, dada yako akija akikukopa usimkopeshe, wewe mpatie. Hiyo itakuwa mambo yameisha, tit for tat, si ndio? Kuliko hapo kuanza kuwekeana deni alafu mwanze kuchukiana. Ukianza kuomba unaanza, Baba, katika jina la Yesu aliyepita na deni, shetani anakuongezea, ndio huyo anapita. Ukifungua hivi maombi yote yanakatika. Unajua shetani ni mjeuri sana. Anajua kukata network. Yaani ukipita hivi, yaani dada nani amepita hapa? Baba, ushasahau kuomba ile ulikuwa unaambia Baba, deni langu katika jina la Yesu, dada mguse Bwana, na Bwana anasema wewe ndio mjinga, msimguse mtu ambaye ni Mwisraeli anastahili apewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtakopesha mataifa. Tuko pamoja? Sisi tutakopesha. Haleluya. Tena afadhali mtu wa mataifa aje akukope, hata anaweza kukulipa. Tena akupige simu. Mama nani? Wakumbuka zile omena zako nilichukua? Jamaa si nilichukua sasa, deni yako imekaa na kuongezea. Sasa ilikuwa ni 200, nakupatia 300. Asante. Lakini Mwisraeli hata ile ulio nayo atachukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza neno likusaidie.
Amen.
Yakobo anasema nini? 12. Mtu ajaribiwapo
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia wampendao.
kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia wampendao. Tuko pamoja? Utapokea taji ya uzima. Hii ni Bwana. Tunamalizia na kitabu cha mwisho cha Wakorintho, tuombe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, si ndio?
Wakorintho wa kwanza, haleluya.
Amen.
Nataka tuombe na hii. Wakorintho wa kwanza mlango wa 9.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haya ni mambo mazito sana Mungu anatufundisha. Katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza kimebeba baraka nyingi. Kaza mwendo, linda imani yako, pambana mpaka ushinde. Elewa hivyo. Kuanzia 24.
Amen.
Je,
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Sikia, je, wanaoshindana, tukisema watu wamejipanga kama saba, tunaanza on a mark, Get ready. Ukisikia baya ndio huyo. Sasa tunaangalia yule wa kwanza. Haleluya. Sasa Biblia inasema wanapiga mbio wakiwa wengi, lakini wa kwanza. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate tuzo. Kuna kupiga mbio, kuna tuzo. Haleluya.
Amen.
Sitaki ufike mbinguni useme hatukufundishwa hiyo. Tulifundishwa. Ni sisi wenyewe ndio hatukutaka kupiga mbio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na 25 ni nzuri, inasema na kila
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
tosha hapo kwanza. Anayeshindana katika michezo anajizuia katika mambo yote. Kuna vile unajiweka, mtu wa mazoezi kuna vile amejiandalia. Unaona wale waimbaji kabisa, wale waimbaji hawakuli sijui mara malimau, sijui taribu sauti, mara pilipili, hawakuli. Haleluya. Wakimbiaji wengine hawakuli mwachaka, hawakuli pilipili. Haleluya. Wengine hawakuli avocado. Haleluya. Kwa sababu anataka kudumisha kitu fulani ndani yake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kila ashindanaye katika machezo hujizuia katika yote.
Amen. Hujizuia katika yote. Basi hao hufanya
Haribika, lakini sisi tupokee taji isiyoharibika. Sema kuna taji isiyoharibika, taji ya pumziko, taji ya baraka. Unapomwishia Mungu kuna taji. Kila kazi unafanya, ile kazi iko na taji. Haleluya. Wapendwa, acha nikwambie, kazi unaofanya iko na taji. Kuna watu wengine, oh, mimi nafanya kazi hata hakuna mtu ananiambia well done, well done. Wewe ngoja nikwambie, malaika anasema well done, wewe ndio hujawaona. Funguliwa macho uone. Wewe unang'ang'ana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi, kuna Mungu anakuona. Na mimi nataka nikwambie, nisikize vizuri. Ukifanya kazi Mungu atafungua njia zako. Hata kama una kazi Mungu atakupatia kazi. Hata kama una mkate Mungu atapeana mkate. Hata kama uko na hitaji Mungu atakupatia. Haleluya! Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi, Mungu atakupatia, atakutengezea nafasi. Na kazi yote unaifanya, wacha hata wakati mwingine unaambiwa kitu, wacha kukwazika kwazika. Ondoa makwazo. Jua ya kwamba unasikia nimekwambia yule Rebeka alipoambiwa mama tua mtungi ninywe maji, hakukwazika. Wewe mbona unaambiwa mara kwanza ya pili unakwazika? Alinikwaza, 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 alinifuatilizia. Ndio. Lazima ufuatiliziwe ndio taji ipimwe, hiyo taji uzito wake. Haleluya. Ni taji inapimwa uzito, au sio brother nani? Wangu wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba uguse ndugu yako, hebu mguse, mtingishe, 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 mtingishe in Jesus name. Mwambie amka Bwana. Mwambie tu amka Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio system yetu, tutakuwa tunakuamsha in Jesus name. Ndio tusije tukakuaibisha tu tunadili na wewe peke yako. Kuna wengine wewe wengine hata wanaangalia lakini wamelala kiroho. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo kuna jambo Mungu anaunda ndani yangu la utumishi, nikamtumikie Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesoma 25, sasa twende 26.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa.
Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo kama asitaye, si kama. Unaona, Paulo anasema ninalenga, niko na malengo, si kama napiga hewani. Wacha nikwambie, hata maombi lazima Mungu uombe ukilenga. Sio Bwana nipe, nipe nini, nipe Bwana nini, nipe. Omba kile unataka upewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengine sisi tunaomba vitu mpaka malaika wanasema nani mpe. Apewe nini? Mpe tu, hata hatujui, mpe tu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ananifurahisha ati hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye. Napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewani, bali analenga. Lazima kwenye maisha yako uwe na malengo. Unaona yule mtu alienda kuomba wakati anaomba kuhusu Rebeka, hakuomba tu kama Bwana dada yoyote atakayekuja yoyote, Bwana dada yoyote anaweza kuja kisirani. Anasema nataka namba 1 nipime unyenyekevu. Namba 2, hata saa ingine nyinyi vijana mkiomba uombe quality. Haleluya. Taka dada akija ananiambia sema Bwana wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana ukiomba yoyote yote atakaa. Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa ananisumbuaga sana kitambo. Haleluya. Pastor ni Bwana naomba uniombe nipate ndugu. Nikamuuliza unataka ndugu gani? Ai, Pastor mimi nimefika ndugu yoyote atakayekuja yoyote. Haleluya. Nami nikaachilia. Bwana anahitaji ndugu yoyote, mfeka na yoyote. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, aliolewa. Haleluya. Tena wakaja wakaniambia, sasa tumekutana na ndugu wa kwangu na hana pesa. Tena yeye ndio yomtetea. Hana pesa. Sasa pasa nikaona tu afadhali tuje tu tuombe tu tuendelee. Nikamwambia mshakubaliana, tumekubaliana, haya basi. Baba washakubaliana. Na achilia waende. Wiki mbili dada akuja, yule si ndugu shetani. Haleluya. Yule si ndugu shetani. Naambia shetani ndugu. Ndugu hatoi chochote kwa nyumba. Bwana asifiwe. Tumeona vituko kwa hii huduma. Unajua saa nyingine, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 22 ya hii huduma nimeona vituko vya nani tosha mzee. Kata hiyo.